Ripoti ya leo kutokea hapa Kigoma inatokea hapa kwenye duka jipya la Vunja Bei. Baada ya ufunguzi wa duka hili jipya ambapo mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye alilizindua siku ya tarehe 17, na kuna kijana baada ya kuja ujio wa hili duka jipya alijitolea na kujichora tattoo yenye sura ya mfanyabiashara Vunja Bei pamoja na jina la Vunja Bei. Baada ya kijana huyu kujitokeza mbele ya vyombo vya habari kwamba sababu ya kuchora tattoo yenye sura ya mfanyabiashara Vunja Bei na jina lake ni kwamba anamuinspire katika kazi zake ambazo amekuwa akiuza nguo, akiwa na maduka makubwa ambayo yamekuwa ni Dar na mikoa mingine. Kitu kingine alisema kwamba anatamani akutane na mfanyabiashara huyu Fred Vunja Bei. Ilikuwa ni ndoto yake kubwa sana kukutana naye, lakini baadaye aliweza kupata nafasi ya kukutana na mfanyabiashara Fred Vunja Bei ambapo walizungumza mengi, na kubwa zaidi ambalo alizungumza naye, anahitaji amsaidie, pengine aweze kumpa kazi ama aweze kumpa mtaji ambao unaweza kusababisha biashara yake ile ya mwanzo ambayo alikuwa anafanya kwenye duka iweze kukua zaidi. Na baadaye mfanyabiashara huyu Fred Vunja Bei aliweza kumpatia kazi, na nyuma yangu hapa ndio duka jipya ambapo kijana huyu anapatikana akifanya kazi hapa. Ndoto yake imetimia. Ana mengi zaidi ambayo amezungumza kwenye Ayo TV na millardayo.com. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA wa Ayo TV Kigoma.
Bosi nilikutana naye, na niseme tajiri. Kwa sasa hivi ni tajiri yangu. Nilikutana naye kwanza nadhani alikuwa hajaona kitu ambacho nimekifanya, lakini nilipokutana naye nikamuonyesha kwamba bosi bwana, mimi unani-inspire sana, afu na nimechora tattoo kwenye mwili wako. Nilivyosema hivyo kwanza alishangaa. Tajiri akashangaa, akaniuliza mara ya pili, unasemaje? Akasema nimechora tattoo kwenye mwili wako, mwili wangu.
Ulimfuata mwenyewe?
Nilimfuata. Kwa muda aliokuwepo wa kukaa Kigoma ulikuwa ni mchache, kabidi nimfuate. Nikamfuata, nikamsalimia, nikamwambia tajiri, mimi nakukubali, ni shabiki yako na kutegemeana kwa jinsi ninavyokukubali, nimeamua kuchora tattoo ya sura yako na jina la brand yako kwenye mwili wangu. Akashangaa, akasema, unasemaje? Nikasema ndio, hapo naongea niko navua t-shirt. Nikavua nikamuonyesha. Fred Vunja Bei, tajiri, sasa hivi ni bosi wangu.
Okay. Baada ya kumuonyesha ilikuwaje sasa?
Ni kitu ambacho yeye mwenyewe kwanza kutegemea, kwanza alishangaa, na ni kitu kwamba kutegemea kwa sababu hivi vitu wanafanyiwa wasanii. Tuliona kwa Diamond, tukaona kwa Harmonize mwenyewe pia alimchora Diamond. Kwa hiyo hivi vitu vilikuwa ni kwa wasanii. Alishangaa yeye kwa mfanyabiashara kama yeye kwamba kuna mtu anamuinspire kufanya kitu kama hicho, ni kitu ambacho alishangaa. Kwa hiyo ilikuwa ni kama surprise kwake. Baada ya hapo akaniambia unapatikana wapi? Nikamwambia mimi napatikana hapa hapa Kigoma. Akasema huko hapa hapa Kigoma? Akasema ndio. Akaniambia basi niache nifanye majukumu yangu yalionileta, lakini tutakaa chini tutaongea. Kwa kitu nilichokifanya ni kitu ambacho kimenivutia, afu sikutegemea kama nitakutana kitu kama hichi.
Ilikuwa na ugumu kwenye kupata kazi? Ilikuwa kuna ugumu wowote? Au lengo yako ilikuwa ni nini hasa? Pengine yeye akupe labda mtaji ili uweze kuendeleza biashara yako. Tunajua ulikuwa na duka pale, au ulikuwa unahitaji kazi tu?
Mimi nilikuwa nahitaji kwamba, yani kwake kitu nilichokuwa nahitaji kwanza ni kupata ajira, kwa sababu ni brand kubwa, afu mimi mwenyewe kwamba nikiingia kwake kwamba nitajifunza vitu vingi na nitajiendeleza na mimi kwa vitu vingi hata nikija nikatoka kwake. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nilikuwa nimekipanga ni kwamba bro kwamba anisaidie. Kwa hiyo hata hichi alichonisaidia mimi naona safi.
Pengine ni unapokea kwa mwezi kiasi gani?
Hiyo pesa hiyo kwa mwezi hiyo ni siri ya kampuni. Ni vitu vingine havitakiwi kusema hadharani kwamba kiasi gani kiasi gani.
Ni mkataba au ni kazi ya muda mfupi? Au utakaa hapa muda wote?
Yaani mimi ndo nipo hapa na mimi nitafia hapa.
Na tumeona kwamba ulikuwa na biashara yako, unauza duka la nguo pale maeneo ya kwa Mchaga, duka ambalo lilikuwa linaendelea fresh na liko katikati ya barabara kwa mjini, unauza. Biashara yako sasa inaendaje? Umefunga ama naona umekuja kufanya biashara nyingine, wakati wewe una duka lako unauza viatu, nguo, hii imekaaje?
Hiyo kwangu iko poa kwa sababu Hata watu ambao wapo kwenye maduka yake, kuna baadhi ya watu wengine wanafanya biashara zao za maduka kama hivi hivi. Ukimzungumzia Big wa Too Much Money pia yupo kwa Fred na yuko kwenye brand ya Vunja Bei, lakini sasa hivi ana maduka yake, na washikaji wengine tu ambao wapo kwenye maduka ya jamaa na wana maduka yao. Kwa hiyo kule wanatoa ajira tena kwa watu wengine na wenyewe huku tena wanapata ajira kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mimi kule pia nimemweka mtu mwingine na yeye nimempa riziki apate chochote.
Pengine maslahi yalikuwa ni madogo unayopata dukani, ndio ukaamua upate kazi, utafute kazi, labda uchore tattoo hiyo ili uweze kupata kazi kwa Fred.
Hapana, tattoo mimi nilichora kwa sababu namkubali. Hata kama angenipa mtaji ilikuwa fresh tu, ningerudi kwangu tena nikaongeza mtaji. Lakini pia hata hii alionipa, nafasi alionipa mimi kwangu ni kama mtaji, kwa sababu ni mzoefu wa hizi kazi na pia hapa napiga kazi kweli. Kwa hiyo iko hivyo, nilichora kwa mapenzi. Hata angenipa ushauri mimi ningefurahi, lakini akasema kwamba unajishughulisha na nini? Nikamwambia mimi nauza nguo na nauza nguo hadi mtandaoni, natumia jina hili hapa na hili. Akasema basi fresh. Na nimekutana na vijana tu wengi na wengine kwenye maduka yake ya mikoani na nini, wana maduka yao na wanafanya kazi kwake, na yeye pia anatoa ushauri kwa watu wenye maduka. Kwa hiyo anawapa ushauri vijana wake ambao wana ofisi zao. Na iko hivyo.
Washikaji ambao walikukimbia baada ya kuchora tattoo walikuona kwamba huyu jamaa kwa nini anachora tattoo ya mwanaume mwenzao, na sasa hivi umetusua kile ambacho ulikuwa umelenga. Hili pengine wamekutafuta baada ya kutusua na wamekucheki, na hili limekufunza nini hasa
Sasa hivi kwanza, sasa hivi wamerudisha majeshi, cha kwanza hicho. Alafu hawakujua kwamba kile nilichokuwa na focus mimi, kwa sababu wao tu walichukulia ile kwamba mimi, yani plani zangu kwamba hawakuzijua kwamba ni aje. Lakini wao wameona kwamba ule mwamba kumbe alikuwa sahihi. Yule mwamba kumbe target zake ni kukaa sehemu fulani kutoka sehemu fulani. Alafu wao ndo nimewapa ajira kule kwangu. Kwa vitu kama hivyo, ina maana wao kuna kitu ambacho wamejifunza kwangu. Unapomuona mtu kafanya kitu, usifocus tu kwenye mawazo, kwenye mawazo yako ambayo unaona kwamba haya mawazo sio sahihi. Unatakiwa ufikirie kwamba kwa nini huyu mtu kafanya kitu kama hichi hapa. Yaani usio na maamuzi ya kukurupuka kumtukana mtu. Kweli waliniambia kwamba wewe unachoraje tattoo ya mwanaume mwenzako, wewe unachoraje hivi na hivi, yani mambo mengi. Kwanza ule jamaa hawezi kukusaidia na watu wengi. Lakini Fred ni mtu pisi sana. Yaani Fred ni mtu ambaye unamzungumzia kwa mabaya. I say Fred yuko poa sana. Siwezi kuongea mengi, lakini Fred ni binadamu na ni mtu.
kubwa ambalo unaweza kumwambia tajiri yako Fred ni lipi baada ya kukupa nafasi hii, na malengo yako hasa ni yapi?
Malengo yangu kwanza ni kufika mbali, na kwanza cha kwanza nachoweza kusema kwamba naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mawazo alionipa kufanya kitu cha mtu na umkubali yamesababisha nimekutana naye na nimezungumza naye na nimeongea naye mambo mengi. Kwa hiyo mimi cha kumlipa sina, ila hapa aliponiajiri sintomwangusha. Nitapiga kazi iwe ni ngazi ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na mimi niwe mkubwa kama yeye na nipate ushauri mwingi kupitia yeye.
Kuna kijana mwaka 2020 aliweza kuchora tattoo ya bosi wake, akamchora tena na jina lake na sura yake. Bosi wake alikuwa mwanamke, lakini baada ya muda kama miezi 6-7 akafukuzwa kazi kwa utovu wa nidhamu hapa hapa Kigoma. Hili pengine wewe kwenye kazi hii utazingatiaje? Maana tumeona huyu wa kwanza alichora tattoo, licha ya kumchora tattoo lakini bosi alimfukuza kazi. Wewe alikupi pressure labda mbeleni unaweza kuharibu ukafukuzwa kazi na umechora tattoo?
Aliweze kunipa pressure kwa sababu nataka niwe mfano. Nataka niwe mfano kwa mtu ambaye atatumia njia kama hii niliyopitia mimi kufika sehemu moja ambao anategemea kufika. Kwa mimi kwanza na usubutu wa kufanya, namshukuru Mwenyezi Mungu alinipa usubutu. Hapa kweli kuna maumivu hapa, kuna mifupa hapa. Kwa hiyo nilipata maumivu lakini fresh sasa hivi baridi. Kwa hiyo huyo kijana ambaye alitumia muda wake akabuni akachora na akapata kazi afu akaharibu, hakuwa serious. Ila mimi niko serious, nitafanya kazi. Na Fred nimeona yuko front kusaidia vijana wadogo, hata wenye mitaji pia kuwasaidia. Tumeona watu wengi kawasaidia. Watu wengi tu. Kwa hiyo mimi nitapiga kazi hapa, yani siwezi kuzingua wala nini. Yani nitapiga kazi na hapa naona kama nyumbani kwa sababu yani tu hapa mimi naona nipo kama nyumbani.
Ni ndoto yako ilikuwa.
Yani ndoto yangu kwamba ilikuwa kwamba nilikuwa namuona kwamba Fred tu kwenye mechi za Simba akapewa tenda ya Simba ile ya jezi na nini. Lakini tu nilitamani siku moja kukutana naye, lakini Mwenyezi Mungu kanisaidia nimekutana naye fresh.
Bwana, hayo yalikuwa ni maneno ya kijana Nasli ambaye ilikuwa ni ndoto yake kufanya kazi hapa kwenye hii kampuni ya Vunja Bei hapa mkoani Kigoma. Baada ya kuchora tattoo, yeye amejipatia kazi ambayo anashinda hapa, anauza Jumatatu mpaka Ijumaa. Ilikuwa ndoto yake, amechora tattoo na ametusua.